Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo ni dawa saba au dawa saba au vitu saba au dawa saba bora sana za kutibu matatizo ya macho. Na matatizo ya macho haya nitakayoyazungumzia hapo ni kama kutokuona vizuri au kupata mwanga hafifu, kutokuona katika mwanga hafifu, kuhisi mchanga katika jicho, macho kutoa machozi, vile vile macho kuuma sana sana sana, lakini vile vile macho kuwa na matongotongo mengi, lakini vile vile ukiachana na hilo, kitu kingine ni mtoto wa jicho. Kwa hiyo hayo ni kwa uchache. Kwa hiyo maradhi mengi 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 ya jicho kwa pamoja hapa tutakwenda kuyaangalia matibabu, dawa saba ambazo zinatibu matatizo hayo, na katika kitu ambacho hakitokuwemo ni tatizo la isipokuwa tatizo la trakoma ambalo lenyewe nitaleta tibabu lake ambalo linajitegemea peke yake. Lakini kwa haya matatizo mengine ya macho ninakuletea matibabu au dawa saba, tiba saba za kutibu matatizo ya macho. Kwa kuanza sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, tutaanza na konokono. Konokono huyu ambaye wanapatikana mara nyingi katika maeneo yenye majimaji, ni tiba miongoni mwa tiba nzuri sana za matatizo ya macho. Na hapo katika konokono tunamtumia sana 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 katika kutibu tatizo la mtoto wa jicho. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, konokono huyu jumba tunatotumia pale ni jumba la konokono kutibu tatizo la mtoto wa jicho. Na hapo utakachotakiwa kukifanya, utachukua jumba la konokono, utakwenda katika sehemu nzuri yenye simenti safi au sehemu yenye tiles, alafu utaweka maji kidogo sana, alafu utachukua lile jumba la konokono, alafu utaanza kusugua mpaka yale maji yabadilike hali ya maziwa maziwa. Alafu utachukua sasa yale maji utakuwa unamwekea tone mgonjwa ambaye anasumbuliwa na tatizo la mtoto wa jicho. Kwa hiyo utamwekea hivyo mara tatu kwa siku, na hii itamsaidia kuondoa tatizo hilo kwa muda mfupi sana. Na hii vile vile ukiachana na kutibu tatizo la mtoto wa jicho, vile vile inaondoa maumivu ya macho kama vile macho kuwasha, vile vile mtu ambaye anakuwa haoni vizuri hususan pale mwanga unapokuwa mdogo, vile vile matatizo hayo yanatibiwa, na matatizo mengi mbalimbali yanahusiana na macho kwa ujumla. Kitu hichi kinatibu katika ubora wa hali ya juu. Kitu cha pili ni shabu. Shabu hii ambayo mara nyingi sana wanawake wanaitumia katika kubana au kupunguza ukubwa wa maumbile ya sehemu zao. Vile vile shabu hii ni tiba nzuri sana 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 ya macho, na tiba hii inatibu macho, mfano macho kuwa mekundu, vile vile kuwasha kwa macho, macho kutoa machozi, macho kuwa na matongotongo mengi. Kwa hiyo inatibu mambo mengi, mambo mengi yanahusiana na macho. Sasa hapa shabu utaitumia vipi ili kujiweza kujitibia tatizo lako hilo la macho? Kitu cha kwanza utanunua shabu vizuri, alafu kisha utachukua maji yaliyo safi kabisa na salama, alafu utachukua shabu hizo ambazo unaziona hapo mbele yako, hizo ndo shabu. Utatumia shabu hizo, utaingiza, utatia katika maji yako, na baada ya kutia katika maji yako utachanganya vizuri. Kama itapendeza zaidi kama ukachanganya mpaka ukahakikisha zile shabu zimeyeyuka kabisa katika maji yale, au la unaweza ukazisaga zile shabu. Baada ya kuzisaga ukachanganya na maji vizuri. Baada ya kuchanganya na maji sasa yale maji, ndugu mtazamaji wangu, utakuwa unatumia kujiosha katika macho yako, huku macho yako ukiwa umeyafumbua. Kwa hiyo utaosha mara mbili kwa siku, na hii utatumia kwa muda wa siku 10 mpaka siku 14, utakuwa umetibu tatizo la macho. Macho yako sasa yatakuwa yanaona vizuri na utaweza kuenjoy kuwa na macho yenye afya tele. Dawa ya tatu.
Dawa ya tatu ni kitunguu maji. Kitunguu maji hichi, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na chenyewe ni miongoni mwa tiba nzuri sana sana ya macho. Na hii hapa mara kadhaa kuna watu wanakata kipande cha kitunguu maji alafu kisha wanatia katika macho akiwa wamefumba, wanakifunga pale kwa muda wa dakika 10 15 kila usiku. Basi vile vile inafanya macho yanakuwa na afya njema. Vile vile inakuwa inamlinda mgonjwa kupata matatizo ya maradhi ya macho. Sasa hem, twende tukaangalie sasa hii kitunguu maji kinaweza vipi kikatibu matatizo ya macho. Hapo kwenye kitunguu maji utakachokifanya utakisaga kitunguu maji chako vizuri. Baada ya kukisaga unakikamua, unapata maji. Kwa hiyo baada ya kuyapata yale maji ya kitunguu maji unachanganya na asali. Kwa hiyo unachanganya kwa uwiano sawa. Kama ulipata maji ya kitunguu maji kijiko kimoja, basi utachukua na asali kijiko kimoja. Kwa hiyo utachanganya katika uwiano ulio sawa. Baada ya kuchanganya katika uwiano ulio sawa, unakuwa unadondoshea katika jicho lako lililoathirika. Kama ni macho yote mawili, basi unadondoshea katika macho yako ya hayo yote mawili yaliyoathirika, na utafanya hivi kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, macho yako yatakuwa yamekaa vizuri kabisa, na utaona kama ulikuwa na matatizo kutoka machozi yataondoka. Kama ulikuwa ukiwa unalala basi matongotongo yanatoka mengi, basi utaona hali hiyo inatoweka. Kama ulikuwa unapata maumivu makali ya jicho mpaka nasababisha kichwa kuuma, vile vile maumivu hayo yataondoka. Lakini vile vile kitunguu maji hichi hakitibu mtoto wa jicho. Vile vile shabu na yenyewe nilisahau kukuambia, na yenyewe vile vile haitibu mtoto wa jicho. Tukiachana na hiyo, tunakwenda katika tiba namba 4. Tiba ya 4 ni asali. Asali, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na yenyewe ni miongoni mwa matibabu mazuri sana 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 ya kutibu macho. Kwa unapokuwa umeshikwa na maumivu ya macho, macho yamevimba, macho yamekuwa mekundu, vile vile macho yanatoa machozi, maradhi kama hayo madogo madogo ya macho, basi ni rahisi sana. Unachukua tu asali peke yake bila kuchanganya na kitu chochote, unatia unachukua tone lake unatia katika macho yako, inauma kidogo na itakutoa machozi mengi, lakini hapo ndipo kupona kwa macho yako na macho yako yatakuwa vizuri, maradhi yale yatakuwa yameondoka kwa muda mfupi kabisa, na utaona maajabu ya asali. Tukiachana na asali, twende tukaangalie kitu cha tano ambacho na chenyewe vile vile kina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kutibu tatizo la macho. Kitu cha tano ni mgagani. Mgagani kama unavyouona hapo mbele yako mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, huo ndio mgagani na unapatikana tu kiurahisi kabisa katika mazingira yetu. Baadhi ya mikoa huwa wanautumia kama chakula, wanatumia kama mboga, lakini hii ni tiba moja mujarabu sana. Sasa unatumiaje huu mgagani ili kuweza kutibu matatizo ya macho? Kitu cha kwanza kabisa utatakiwa kuchukua majani yako safi, utayasafisha, utayaondoa kama alikuwa na mchanga, usafishe vizuri na maji safi. Baada ya hapo utakwenda utautia katika blender au utaponda ponda vizuri. Ukishamaliza kuponda ponda vizuri, au utafikinya katika mikono yako majani yale ili uweze kupata maji yanayotokana na mgagani. Kwa hiyo yale maji utakuwa unayatia katika jicho, unadondoshia kitone kimoja katika jicho lililoathirika. Hii sasa mgagani huu unatibu maradhi ya macho kama yafuatayo. Moja, kijinyama kilichozidi katika jicho kinakuwa cheupe upande wa pembeni, basi kina uwezo mkubwa wa kuweza kutoweka ukitumia mgagani huu. Ukiachana na hilo, vile vile mgagani huu unatibu tatizo la mtoto wa jicho kama ni ilivyo katika konokono, katika jumba la konokono nilivyosema kwamba linatibu tatizo la mtoto wa jicho. Vile vile mgagani huu unatibu tatizo la mtoto wa jicho bila operation kabisa, unatibu tena kwa muda ulio mfupi kabisa. Kwa hiyo Vile vile maradhi mengine kama macho kuuma, matongotongo, vile vile kutokuona vizuri katika mwanga mdogo, au mtu ukiwa mwanga mkali vile vile katika jua haoni vizuri, basi vile vile mgagani huu unatibu matatizo ya aina hiyo. Matatizo ya kichwa yanayosababishwa na macho, vile vile mgagani huu unatibu matatizo hayo. Kwa hiyo mtatumia mtu hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21 kulingana na tatizo lako limekaa kwa muda gani. Kwa hiyo huo ndio mgagani. Kitu cha sita, tuende tukaangalie kitu cha sita, ambacho kitu cha sita ni mahindi. Mahindi haya ambayo tunatumia kula. Sasa hapo katika mahindi sisi, ili tuweze kutibu matatizo ya macho, hatuhitaji mahindi haya ambayo tunatumia kula, isipokuwa tunahitaji ule mti wa muhindi ambao sasa tutatumia mzizi wa mti wa muhindi. Kama mtu ana matatizo ya macho, macho yanauma, macho yanawasha, haoni vizuri, anakuwa anaona mwanga hafifu, vile vile haoni katika jua, haoni vizuri katika mwanga mkali wa jua, vile vile mzizi hii ya mahindi inatibu. Inatibu vipi sasa? Unachukua mizizi ya mti wa muhindi, unachemsha, kisha unakuwa mtu unakunywa glasi moja kutwa mara tatu, na utatumia tiba hii mujarabu sana kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Kwa hiyo utakuwa unatumia glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7, siku 3 mpaka siku 7 kulingana na tatizo lako, na utakuwa umepona kabisa tatizo la aina hiyo. Twende tukaangalie kitu cha mwisho. Kitu cha mwisho ni habati sauda. Hapa kati hii habati sauda vile vile inatibu matatizo ya macho, na matatizo yenyewe ya macho hayo ni kama yale matatizo madogo madogo, jicho kuvimba, jicho kutoka machozi, maradhi yanayosababisha vile vile maumivu ya kichwa kutokana na macho, lakini vile vile kutokuona vizuri. Hii vile vile na yenyewe inatibu kuwasha kwa jicho, sana sana katika maradhi ya kuwashwa kwa jicho. Hii habati sauda ni nzuri sana. Macho kuuma mpaka unashindwa kuona vizuri, hii naye ni mujarabu sana. Sasa habati sauda unaitumiaje? Kuna aina mbili za kutumia habati sauda. Aina ya kwanza unaitumia habati sauda yenyewe peke yake. Aina ya pili unachanganya na kitu kingine kimoja, hapo itaweza kukutibia tatizo lako kwa haraka. Aina ya kwanza ikiwa natumika yenyewe peke yake, utachukua tone la habati sauda unakuwa unaweka katika jicho lako lililoathirika au macho yako yaliyoathirika mara mbili kwa siku, na hapo utatumia kwa muda wa siku 3 mpaka siku 11. Hii ni mujarabu vile vile itaweza kukuondolea maumivu ya macho na vitu kama vile nilivyovitanguliza kuvisema hapo awali. Aina ya pili utatumia shabu. Shabu yenyewe utaisaga vizuri, kisha utaiweka katika maji baridi, sio maji uliyoyachemsha, maji baridi. Na hapo baada ya kuchanganya shabu na maji utachukua tone kama 10 za mafuta ya habati sauda unatia katika yale maji kidogo ambayo ni maji kikombe kimoja. Kwa hiyo utatia mule. Baada ya kutia mule sasa unachanganya vizuri, alafu ndo unakuwa unatumia yale maji yalikuwa na mchanganyiko wa shabu na matone 10 ya mafuta ya habati sauda, unakuwa unatia katika jicho lako. Unafanya hivyo mara 3 kwa siku kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, na utaona maajabu makubwa ya kutibu jinsi itakavyoweza kukutibu matatizo ya macho. Sasa baada ya hapa, hebu twende tukaangalie matibabu mengine rahisi. Hayo ndo matibabu 7 ambayo nilikuwa nimekuandalia katika siku ya leo, lakini tukaangalia jinsi ya kusovu matatizo madogo madogo ya macho ambayo mtu anaweza akakutana nayo katika hali ya kawaida. Moja, kwa mtu ambaye jicho linakuwa ni kavu, yani maana yake macho yanakuwa hayana maji maji yale ya kutosha katika jicho lake, na jicho linatakiwa liwe bichi muda wote. Sasa ikitokea mtu amekumbwa na tatizo hili, njia ya kusovu haraka haraka, basi atachukua maji ataweka katika moto kiasi chake, akiwa na uvuguvugu yale, anachukua kitambaa safi anakanda macho yake kidogo.
Kwa muda kwa mara mbili kwa siku, au anaweza kanakanda jioni tu, na baada ya muda mfupi ndani ya siku 3 ataona jicho lake limebadilika na maji maji yamerudi. Kwa hiyo ukavu katika macho utaondoka. Hizi ni rahisi rahisi tu ndugu mtazamaji, za haraka haraka. Lakini vile vile kama mtu ameingiliwa na pilipili katika macho, kama mtu ameingiliwa na pilipili katika macho, basi asihangaike sana, basi anatakiwa tu kuchukua maziwa freshi, na hapa ni maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi au maziwa ya ngamia. Vile vile anakuwa anatia, anaweza kanawia katika uso wake au anatia katika macho yake, na baada ya muda utasikia pilipili ile, ukali wa pilipili ule umekata kabisa, umetoweka. Vile vile mtu kama atakuwa amekumbwa na tatizo la sabuni ikaingia katika macho na macho yanakuwa yanauma, basi vile vile anaweza akachukua maji safi tu na salama, kisha akatumia kujisafisha katika macho yake na macho yake yatakaa vizuri. Kiachana na hilo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninapenda vile vile nikutajie vyakula ambavyo kidogo vinaweza vikasaidia kwa kiasi kikubwa vinaweza vikasaidia macho yetu yakawa yapo katika afya nzuri muda wote na kuepukana na matatizo ya maradhi ya macho. Basi tunatakiwa tule vyakula vifuatavyo. Chakula cha kwanza tunatakiwa tutumie karoti. Tena hapa tunatakiwa kutumia karoti kutafuna mara kwa mara, lakini vile vile katika vyakula vyetu tunavyokula, basi hakikisha tuwa tunachanganya na karoti. Tukiachana na hivyo, basi tuwe tunapenda mara kwa mara kutengeneza juisi za karoti, na hapo zitatusaidia kuweka afya yetu nzuri, hususan afya ya macho kwa ujumla. Kitu cha pili, tunaitakiwa tuwe tunakunywa maji mengi mara kwa mara. Kwa hiyo maji haya yanaweza kaboresha pia afya ya macho. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukawa unakunywa maji ya kutosha. Kiachana na hilo, vile vile kuna kula sasa, tunapendelea sana kula mboga mboga. Mboga mboga hizi na zenyewe zinasaidia kwa kiasi kikubwa, kama mchicha, spinachi na mboga nyingine za majani zinasaidia kwa sababu zina wingi wa vitamin A, na vitamin A inasaidia katika kuboresha afya ya macho. Kiachana na hicho, vile vile tunatakiwa tutumie sana mbegu za alizeti utafune. Kwa hiyo kama utakuwa unapata mbegu za alizeti unaweza kuwa unazikaanga, unazitafuna, ukizitia na chumvi vile vile huwa ni nzuri, au ukaweza kutafuna kwa namna moja ama nyingine. Vile vile alizeti zinaimarisha afya ya macho kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tukitumia vyakula hivi mara kwa mara hatutokuwa tunasumbuliwa na matatizo ya macho, kwa sababu zitafanya macho yetu huwa na afya ya kutosha. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakukumbusha tu ndugu mtazamaji wangu ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na ili usiweze kupitwa na mambo mengi ambayo tunaweka katika chaneli yetu hii. Kwa heri ndugu mtazamaji wangu.